Ni mwaka wa 2021. Katikati ya wingu zito la majonzi na simanzi kubwa, matumaini mapya yanaibuka. Makamu wa rais wakati huo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anaapishwa na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam kuwa rais wa Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa katika hafla ndogo iliyofanyika katika Ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam na kuhudhuriwa na marais watatu wa Tanzania bara na Zanzibar. Mara baada ya kuapishwa, alipigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride maalum kwa mara ya kwanza akiwa kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hotuba yake ya kwanza mara baada tu ya kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliahidi kuendeleza yale yote yaliyokuwa yameachwa na mtangulizi wake.
Sote tulisikia matamanio na maono yake makubwa kwa nchi hii aliyotafsiri katika mipango, mikakati na ujenzi wa miradi mikubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamo wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Naweza kusema bila chembe ya shaka kuwa tumepoteza kiongozi shupavu, madhubuti, mzalendo, mwenye maono, mpenda maendeleo, mwanamwema wa bara la Afrika na mwanamapinduzi wa kweli. Mheshimiwa Magufuli alikuwa chachu ya mabadiliko. Kwa kweli tumepotea kwa kuondokewa na kiongozi wetu huyu. Hatuna cha kusema zaidi, na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa kushika wadhifa huo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Rais John Pombe Magufuli kilichotokea Jumatano Machi 17 mwaka 2021. Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwenye umri wa miaka 61 ameandika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa wa urais nchini Tanzania na wa pili Afrika Mashariki baada ya Sylvie Kinigi aliyekuwa rais wa kwanza mwanamke akishika wadhifa huo katika nchi ya Burundi.